Nikapewa microphone. Nikajua basi hii mtu nimengoja siku mingi. Nikajua hii mtu nimengoja siku mingi. Nikamwambia wewe Kasongo, wewe ni muongo. Akachukua chupa ya maji akameza. Si ndio? Nikamwambia Kasongo, umezoea kutukana Wakikuyu ukienda kwa Wajaluo. Usijaribu kutukana Wakikuyu. Watu wakapiga makofi, akachukua chupa ingine tatu ya maji, akameza, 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 akameza. Kabla nimalizane na yeye chupa 17 na ngapi? 16 bottles. Iko kwa mwili ya Kasongo. Si ndio? Na anaogopa kwenda pale kujisaidia kwanza. Anaona akienda nitamlima zaidi. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Na unajua pale kwetu hatutaki wasaliti. Pale kwetu. Sasa akapanga ati mtu ya kuniita ni mjumbe ambaye ni msaliti. Alijaribu kuniita, wananchi wakamwambia kwenda, huwezi ita Riggy G. Wewe ni msaliti. Kasongo akasema tufanye nini? Labda hii Wetangula aite Riggy G. Nikasema hapana. Hii Wetangula ndio msaliti zaidi. Ameharibu bunge, amekuwa youth winger ya UDA. Ile bunge ya kitaifa ameikosesha heshima kwa sababu ni youth winger ya UDA. Sasa Kasongo akatumana, uliza Riggy G ataitwa na nani? Aitwe na Kindiki. Nikasema hapana. Siwezi itwa na Soprano. Hata sauti ya kuniita hana. Si ndio? Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Riggy G anaweza itwa na mtu kama hiyo? Nikasema niitwe na gavana. Sasa gavana akaniita, ni mtu yetu. Sasa mimi nikanyorosha huyo Kasongo. Sasa nyinyi tukubaliane, mwaka ujao mimi niko kadi, je nyinyi? Mimi niko kadi, je nyinyi Wakamba? Tutembee na my cousin hapa? Tuende pamoja? Tutafute serikali. Mimi nataka kuhakikishia nyinyi hapa, my cousins, tukienda na Kalonzo na nyinyi mshikilie, tutarudi nyumbani na heshima.